Mheshimiwa Spika, kwa kuwa vyanzo vya maji ni jambo muhimu sana kwa maisha yetu, lakini bado pamoja na juhudi kubwa za serikali ambazo wanazifanya, lakini ipo haja. Je, serikali ina mkakati gani wa kutoa elimu inayohusiana na uharibifu wa vyanzo vya maji kwa kutumia mikutano ya kijamii, lakini vyombo vya habari ikiwemo TV na radio? Nataka kujua kwenye hili kwa sababu wananchi wengi ambao wanatumia vyanzo vya maji inawezekana hawana ufahamu wa kuona athari za kutumia vyanzo vya maji kufanya shughuli za kibinadamu. Nashukuru.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa kweli niungane na Mheshimiwa mbunge, tunapozungumzia vyanzo vya maji, pasipokuwepo vyanzo vya maji manake hata hiyo Wizara ya Maji haipo. Na Mheshimiwa Spika, nilishukuru bunge lako tukufu na wewe mwenyewe, sisi kama wizara tulikuja na tukafanya mabadiliko ya sheria ili kuongeza umakini hasa juu ya swala zima la utoaji wa elimu na ushirikishwaji wa jamii. Nalishukuru bunge lako tukufu, na sisi kama wizara tumefanya mabadiliko makubwa hasa juu ya mabonde yetu ya maji, na kauli mbiu ambayo tumesema jamii ipo na viongozi wapo, wakishirikishwa utafanikiwa, usiposhirikishwa utakwama. Kwa hiyo huo ndio msingi katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu na kulinda na kutunza rasilimali zetu za maji. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Jasson Samson Rweikiza, mbunge wa Bukoba Vijijini, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 170 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Jasson Samson Rweikiza, mbunge wa jimbo la Bukoba Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na utekelezaji wa miradi ya maji katika wilaya ya Bukoba. Utekelezaji wa miradi ya maji katika vijiji wa Umbweya, Rugaze, Nsheshe, Amani na Rukoma umepangwa kufanyika kwa awamu, ambapo awamu ya kwanza inahusisha uchimbaji wa visima virefu vinne katika vijiji vya Nsheshe, Rukoma, Umbweya na Rugaze. Uchimbaji wa kisima kirefu katika kijiji cha Nsheshe umekamilika, ambapo kina uwezo wa kuzalisha maji lita 700,600 kwa saa. Aidha, utafiti wa maji chini ya ardhi unaendelea katika vijiji vya Rukoma, Umbweya na Rugaze. Mheshimiwa Spika, awamu ya pili itahusisha usanifu na ujenzi wa miundombinu ya kusambaza maji katika vijiji vya Nsheshe, Rukoma na Umbweya na Rugaze, pamoja na upanuzi wa mradi wa maji Kibirizi kwenda kitongoji cha Amani, ambapo umepangwa kufanyika katika mwaka wa fedha 2024/2025.
Mheshimiwa Rweikiza, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kwamba kwa majibu haya niliyopata kwa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa hana uelewa wa kutosha kuhusu hali ya maji kule maeneo niliyotaja haya ya Umbweya, Rugaze, Rukoma, Amani na maeneo mengine. Je, nikimuomba, nikimtaka kwamba baada ya bunge au haraka iwezekanavyo twende aone mwenyewe hali ilivyo kule, watu wanakunywa maji yanayofanana na chai ya maziwa, atakuwa tayari?
Mheshimiwa Waziri, hilo limekuja kama ombi, lakini sasa kwa maelezo aliyotoa Mheshimiwa mbunge ni kama haya majibu sio ya swali alilouliza. Nimekuelewa vizuri Mheshimiwa Rweikiza?
Mheshimiwa Spika, ninachotaka ni kwamba Mheshimiwa Waziri, kwa majibu haya, hali ya maji kule ni mbaya sana. Sasa kama hajafika na kuona mwenyewe, anaweza kaenda kunijibu hivyo, maka majibu sio mara ya kwanza.
Ngoja Mheshimiwa mbunge, nataka kuelewa kwa sababu kama swali lako halijajibiwa haliwezi kuwepo swali la msingi la nyongeza. Maana jibu lije jipya. Haya majibu yaliyotolewa yani kama haya unaona wewe sio majibu ya swali lako, ndio nachotaka kushughulika nacho sasa hivi. Ama ni majibu ila wewe hujaridhika nayo tu, ama sio majibu. Vijiji vilivyotajwa na miradi iliyotajwa haipo.
Mheshimiwa Spika, swali hili nimeliuliza leo sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili. Najibiwa hivi hivi mwaka kesho, mwaka kesho, mwaka kesho, lakini hakuna kinachofanyika. Atakuja aone hali ilivyo kule ili aelewe vizuri zaidi.
Haya, sawa. Sasa ili taarifa zetu rasmi za bunge zikae vizuri, Mheshimiwa mbunge ameleta ombi kwako Mheshimiwa Waziri ambalo unaweza kumjibu kwa ombi lake, lakini sasa hili jibu lililotolewa kwa hili swali nafikiri jibu mtalileta baada ya wewe kuwa umeshaenda kule, ili taarifa zetu rasmi za bunge zikae vizuri kwa swali alilouliza bunge na majibu yake.
Ila kwa ombi lake we mjibu, lakini sio kama swali la nyongeza kwa sababu majibu ya hili swali itabidi yaje upya.
Mheshimiwa Spika, Wizara ya Maji ipo kwa minajili ya kutatua matatizo na mimi nipo tayari, lakini baada ya saa 7 nikutana na Mheshimiwa mbunge, kinachohitajika kufanyika kwa haraka tupo tayari kukifanya kuhakikisha na nusuru wananchi katika maeneo yake.